Wa Ilala, Dar es Salaam. Sauti ya nne, sauti ya kwanza, sauti ya tatu enzi zile. Kwa hiyo hawa ni wa Ilala na wenyewe kwa leo. Tunaomba ki Yesu ni rafiki mwema.
Yesu ni rafiki mwema, ndiye yote kwangu, kuliko watu maelfu mamia. Ndiye uwalo wa ndani, nyota asubuhi, ni rafiki bora kuliko wote. Katika matatizo yu pamoja nami, anaongoza maisha yangu. Ndiye uwala wa ndani, nyota asubuhi, ni rafiki bora kuliko wote. Katika matatizo yu pamoja nami, anaongoza maisha yangu. Ndiye uwala wa ndani, nyota asubuhi, nataka anitakase kabisa. Katoa uhai wake pale msalabani, niokolewe kutoka dhambini, nikaishi naye tena kwenye nchi mpya niliyopoteza nilipokosa. Katika matatizo yu pamoja nami, anaongoza mapito yangu. Ndiye uwala wa ndani, nyota asubuhi, ni rafiki bora kuliko wote.
Isikia ile? Injinia Mgonja, ulitaka kuruka kuja uungane na mimi. Bwana akubariki sana. Ni chukue fursa hii kuleta salamu maalum kabisa kutoka kwa viongozi wetu wa Union, Mchungaji na Daktari David Mpwani anawasalimu sana. Mchungaji Enoch Marwa Sando, katibu wetu mkuu wa Union, anawasalimu sana. Mwazini wetu mkuu wa Union, Elder Matias HD Mavanza, anawasalimu mno. Bwana awabariki sana. Tayari nimekwisha kuleta shukurani zangu za dhati kwa viongozi wetu wa jimbo, Mchungaji Musa Erasto Nzumbi, mwenyekiti wetu. Bwana ambariki sana anaposimamia kazi katika zamu yake. Katibu mkuu Sadik na mwazini wetu Elda Machage, Bwana aendelee kuwabariki sana. Nimetoa moyo sana kuwa na wakurugenzi hapa. Elda Manyonyi, asante sana kuungana nasi kwa ibada ya leo. Mama Kaitira, asante kuungana nasi kwa ibada ya asubuhi ya leo, na Mungu akubariki sana. Injinia Mgonja, Mungu akubariki kuungana nasi pia. Lakini pia nilitamani sana, kama hamtajali. Je, mtajali? Nitamani niwaambie hivi. Katika mkutano huu nina ndugu zangu wa karibu sana. Niwatambulishe kwenu. Ninaomba mzee pamoja na Mama Magori wasimame. Wameketi upande gani? Kuwasumbua kuja huku sio vizuri. Mama Magori yuko pale, mzee yuko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya Zakaria ameketi wapi? Zakaria ndiye anayenifuata nikiwa wa kwanza. Zakaria anafuata na wengine wanafuata. Asanteni sana, nimefurahi kuwa pamoja nanyi. Lakini na wadogo zangu wa nguvu hapa, asante mketi wazazi wangu. Yupo Boniface pamoja na Grace. Wameketi wapi? Boniface Machunda na Grace. Asante sana wadogo zangu. Waliposikia kwamba niko hapa, Boniface yuko hapa, lakini Grace bado yuko wilayani huko. Amekubali kusali na sisi hapa. Bwana akubariki sana. Asante kwa kuja. Lakini pia nina mzee wangu mlezi wa kiroho. Mzee wangu mzee Isaac Maiga, mchungaji mstaafu, ameketi upande gani? Naomba usimame baba, umetambulishwa najua, lakini hili si la kawaida sana. Bwana akubariki sana kwa kuja kuungana pamoja nasi, na Mungu akubariki sana. Kama familia, mimi na mama mchungaji Mlozi, naomba usimame tena upunge mkono. Tumeimba wimbo na kuwapeni zawadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumebarikiwa sana kufanya kazi pamoja, tena kwa ofisi moja sasa. Pastor Barnabas, asante kukumbusha lile. Ukija pale Union, ofisi yetu ni moja, nashughulikia wachungaji, yeye anashughulikia mama wachungaji, kuwashauri na kuwatia moyo. Lakini pia wazee wa kanisa na mashemashi wapo katika huduma zetu pia. Bwana wabariki sana. Tumekuwa katika kambi hili la Kishiri 2026 lenye kauli mbiu inayosema nitakwenda nikimsubiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwenda nikimsubiri nani? Yesu. Mpongeze jirani yako kama ulivyokuwa unafanya siku zote. Nikiona mtu ambaye hapongezeki hakuwepo kwenye kambi hili, jitahidi kujionyesha na kuona kwamba umekubalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiulizwa swali, kwa nini umempongeza jirani yako, jibu ni moja tu, ni kwa sababu alimleta malaika wa kambi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mpo au hampo? Mmeketi upande gani? Umeona sasa? Umeona sasa? Basi sio mbaya, tumevumilia. Sasa kauli mbiu ya kambi hili katika union nzima mikoa hii 13, lakini naam tuliungana na union ya Kusini. Kwa hivyo nchi nzima ya Tanzania imekuwa na kauli mbiu hii moja. Bwana Yesu asifiwe sana, ya kwamba nitakwenda nikimsubiri Msubiri Yesu Kristo. Lakini unaposema nitakwenda, maana yake nini? Maana yake ni hii: umechagua kuwa mwinjilisti kuhakikisha kwamba unawajulisha wengine wote unaokutana nao ya kwamba Yesu anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hufanyi uinjilisti kama program, kama ratiba. Unafanya uinjilisti kama lifestyle, yani mtindo wako wa maisha iwe uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaposema nitakwenda nikimsubiri Yesu, kwenye kauli mbiu hiyo unamaanisha ya kwamba utakuwa mwaminifu katika matoleo yako ya zaka na sadaka, ukishirikiana na wengine wanaotangaza kurudi kwa Kristo mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tumekubaliana kuhusiana na badiliko la taswira, uamsho na matengenezo, pamoja na uongozi bora. Dakika chache zilizosalia naomba nishiriki nawe tafakari ya fungu hili fupi kama utakubali. Fungu tunalokwenda kushughulika nalo ni kitabu cha Waebrania. Wakati mzuri kama huu ni vizuri kusoma mafungu rahisi. Waebrania sura ile ya 11 aya ya 7. Waebrania imefichama sana, unaweza ukaenda yaliyomo ili utokezee Waebrania. Hivi na watu kweli hapa? Ninao. Bwana Yesu asifiwe. Tulikubaliana katikati ya juma hatuundi kamati ya amina, kwa hivyo hatutazamii kuiunda sasa. Leo itatangazwa kamati ya kuvunja kambi. Naam? Maana kambi lazima lifike mwisho. Waebrania sura 11 aya 7 anasema kwa imani. Amesemaje? Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Hilo ndilo neno la Bwana. Hilo ndilo neno la Bwana. Tuombe. Baba, haijalishi ni kwa wakati mfupi kiasi gani neno lako linaposomwa mbele ya watoto wako halitarudi bure kamwe. Hata kwa dakika chache hizi za ibada hii makini ya mchana wa kilele cha kufunga kambi la mwaka 2026 hapa Kishiri, tafadhali okoa watoto wako. Tuokoe watoto wako kama kusudio lako lilivyo, katika jina lake Yesu, amina. Mwaka 1968, nimesemaje? Tayari nimepoteza watu. Tayari nimepoteza watu. Nimesema mwaka 1968. Nimesemaje? Hivi huyo jogoo ndo alitangazwa kupigwa mnada? Haleluya. Kuna jogoo nyuma yangu amekazana kuika na disturb na sahau ubili. Na mnajua ubili nimelitayarisha na nimeshaliweka wapi? Haleluya. Sasa nikisahau hapa, bahati nzuri sina kamati. Mwaka 1968 katika mji wa Mexico City, mahali ambapo ilifanyika au ulifanyika mtanange. Mtanange ni Kiswahili. Ni nini hicho? Ni nini mtanange? Mashindano. Sio ya mpira tu. Mtanange unaweza ukawa wa sisi Wasukuma tuna ile nini ile Pasabana, basi nimeisahau nini ile mbina. Mbina wanacheza hapa na wengine hapa, ule ni mtanange, wanataka kupata mshindi. Na kwa namna hiyo basi mwaka 1968 katika mji wa Mexico City, kulikuwepo na mtanange wa mbio za marathon, mahali ambapo kuna Mtanzania mmoja aitwaye John Stephen Akhwari aliandikishwa kuhudhuria mchezo huo wa mbio.
Na alifanya maandalizi ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinu namba moja ya kufanikiwa ni kufanya maandalizi ya kutosha. Jamani, hivi na watu kweli leo? Naam, na watu kweli leo? Mbinu ya kufanikiwa ni kufanya matayarisho ya nini? Ya kutosha. Na wale wanaokwenda mbinguni, naomba nitangaze, watafanya matayarisho ya kutosha. Na sio njia ya ubabaishaji, hapana. Wala uingii mbinguni kwa vibuti. Unafanya maandalizi ya kutosha. Huyu John Stephen Akhwari, sifa ya kwanza ya mashindano haya, alifanya maandalizi ya kutosha, ikiwa ni pamoja na kufanya mazoezi ya muda mrefu na kujizuia kula aina ya vyakula vinavyomfanya kuongeza uzito na kuwa mtu mzito, na kwa namna hiyo akawa mwepesi kwenye mbio zake za marathon. Haleluya. Haleluya. John Stephen Akhwari. Niseme tu kwa ufupi story hii isichukue muda mrefu, maana natamani nichukue kitu kimoja tu kutoka kwenye hii story kiwe mbaraka kwako, hata nikimalizia hapo ubiri yatosha sana. John Stephen Akhwari baada ya maandalizi ya kutosha akaingia kwenye mtanange husika siku ya tukio, akaambiwa get ready, akaweka goti chini, akaambiwa get ready, akanyanyua kidogo, bastola ikapigwa juu, akaanza mbio. Mbio za marathon zilikuwa za urefu wa kilomita 42. Na John Stephen Akhwari kwa matayarisho aliyofanya alikimbia, mtu anayemfuata alikuwa mbali sana na yeye. Na alipofika mbele, nisikilize. Alipofika mbele, nisikilize, alianza kuonyesha kiburi na kuanza kuwa na staili za kukimbia, akienda upande huu na upande huu, akionyesha kwamba amewaacha mbali. Katika harakati za kujisahau na kuanza kuonyesha kwamba yeye ni mshindi kabla hajashinda, nimesemaje? Uwe makini kwenye masuala ya maisha ya Ukristo. Usijidhani umeshinda katika maisha yako ya kiroho, ukadhani umeshinda ukaanza kujibosti njiani. Ibilisi yupo kazini, hajawahi kubatizwa wala hana mpango wa kubatizwa wala harudi kanisani. Ila kanisani anakuja kwa shughuli maalum. Hata hapa yupo. Hata hapa yupo. Naam? Ila Yesu ndiye ameweka kifua chake hapa. Maana ikiwa malaika wote waliotumwa kutuhudumia wapo hapa, naona ibilisi atakaa kando, maana tupo. Naomba nikwambie, fanya maandalizi ya kiroho ya kutosha, lakini uwe makini katika mwenendo na maisha yako. Usifike mahali fulani pa kuzoea mambo matakatifu ukadhani haya mambo ni ya kawaida tu. Hapana, mambo matakatifu sio mambo ya kawaida tu. Mambo ya takatifu yatabakia kuwa matakatifu kwa Bwana. Haleluya. Alipofika kilomita ya 19, alipokuwa katikati ya madoido hayo, akajikwaa, akadondoka, akatengua enka, goti likajipigiza kwenye barabara, halafu bega lake likajigonga kwenye pavement ya barabara. Kwa namna hiyo akaanza kuchechemea, akaanza kuchechemea. Waandishi wa hii story wanasema ni kweli alizimaliza mbio, lakini alikuwa wa 57 kati ya wakimbiaji 75. Naam? Naam? Mshindi wa mbio hizo alimaliza mbio, alikuwa anaitwa Mamo Wolde wa Ethiopia. Alimaliza mbio hizo kwa masaa 2 dakika 20 na sekunde 26. Lakini John Stephen Akhwari kwa sababu ya shida iliyomkuta alimaliza mbio kwa masaa 3 dakika 25 na sekunde 27. Akawa mtu wa 57. Hata hivyo alizimaliza mbio. Mtu wa 57 na wa mwisho. Watu 70 kati ya 75, wengine wote waliishia njiani. Wakati uwanja umetulia, watu wamekwisha kuendelea kwenye sherehe za kumpatia medali mshindi, wengine wanaanza kuondoka ondoka uwanjani, ndipo akaonekana John Stephen Akhwari akiingia na akichechemea, maana ameumia vibaya. Alipokuwa akitokea uwanjani, watu wakaanza kumshangilia japokuwa ni wa mwisho.
Waandishi wa habari wakakimbia, wakafungua kamera zao, wakaanza kukimbia naye, wanamuuliza, John Stephen Akhwari, umeumia, bado unakimbia, imekuwaje? Majibu aliyoyatoa ndiyo yanashika kasi ya somo letu fupi la asubuhi ya leo. Unataka kusikia alichokijibu? Unataka kusikia alichokijibu? Akasema. Unajua alisemaje? Akasema hivi. Unajua alisemaje? Akasema hivi. Yaani sijaridhika sana na hiyo yenu. Naam. Unajua alisemaje? Kumbe mpo. Unajua alisemaje? Hiki alichokisema kilinitia moyo sana, ndio maana waandishi waliandika hiyo story kwa bolden words. Yaani akasema mimi nimetumwa kutoka Tanzania zaidi ya maili 500, sikutumwa kuja kuzianza mbio, nimekuja kuzianza mbio, lazima nizimalize. Haleluya. Bwana hajatuingiza kwa imani hii ili tuianze na kuanza kusema nilikuwa maarufu siku za nyuma. Bwana ametuita kwa imani hii kuimaliza. Habaki nyuma mtu hapa. Wazo la somo la leo. Nuhu alihesabiwa kuwa mtu wa imani. Haleluya. Sababu iliyomfanya aorodheshwe kati ya watu wa imani katika Waebrania sura ya 11. Unajua Waebrania sura ya 11 inakazia masuala ya imani, maana pasipo imani hakuna atakayempendeza Mungu. Haleluya. Amewekwa hapa kwa sababu aliagizwa kujenga safina kabla hajaona mvua wala hajaona mafuriko, akaamini juu ya neno la Bwana akajenga safina. Sina watu. Kuna watu hawaamini jambo mpaka wameona. Ukingojea uone hautakuwa kwenye timu ya watu wanaopaswa kuhesabiwa wenye imani. Elewa anachokisema Mungu hata kama hakieleweki. Haleluya. Eti Biblia ngumu sana, mimi sielewi na sijishughulishi. Wewe akili yako sio nzuri. Endelea kupambana. Haleluya. Naamini Mungu alichokisema ni cha kweli. Na sasa Mungu alimpatia Nuhu cheo cha kuwa na imani. Okay? Jambo la pili muhimu la kutafakari kwenye somo hili ni Nuhu akatumwa kufanya kazi mbili. Nisikilize. Kazi ya kwanza, kuwatangazia wa ulimwengu ya kwamba baada ya miaka hii michache isiyopungua 120 Mungu atakwenda kuangamiza, maana wanadamu wamekuwa wenye dhambi sana. Kwa hiyo Bwana amenituma nitengeneze safina, itakapokwisha mtaingia humu. Haleluya. Mambo mangapi? La kwanza, ujenzi wa safina. La pili, kuhubiri. Tutaendelea kufanya hizo kazi mbili mpaka Yesu arudi. Bwana Yesu asifiwe. Tutajenga makanisa na bado tutahubiri. Sina watu. Sina watu. Sina watu. Watu wanaotupisha hapa Kishiri watarudi tukishamaliza kanisa, umenielewa? Sawa, waendelee. Sisi tutakuwepo hapa, tuna ujenzi, haleluya, na tunawatayarisha watu kuja kwa ajili ya uzima wa milele. Ndio maana jana wamebatizwa watu kadhaa, na leo Pastor Barnabas amenihakikishia yupo tayari kubatiza wengine. Haleluya. Kazi ngapi? Ujenzi na kualika watu kuingia. Na hapa namheshimu sana Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kuangamiza kizazi bila kutoa maonyo. Lazima atoe maonyo. Biblia ina records kadhaa ambazo Mungu aliangamiza, lakini hakuangamiza kabla hajaonya. Unakumbuka siku ya Lutu, wakati Sodoma na Gomora vinaangamizwa?
Lutu aliwaonya watu, hakuwaonya? Walisikia, hawakusikia? Walichagua kutokusikia, na maangamivu yakawa makubwa. Kule Ninawi mambo yalikuwaje? Mnakumbuka Ninawi? Mungu alimtuma mtu mwingine tena anaitwa nani? Yona. Haleluya. Alafu mimi ningewashangaa sana watu wa Ninawi wasingemsikiliza Yona. Mimi ningewashangaa sana, kwa sababu mtu anayeingia kisiwani na usafiri wa samaki, hamjanielewa? Naam? Akina mama wanaosha vyungu pwani, wanaona li samaki kubwa linakuja linapata kichefua chefua, maana kutapika utapiki mpaka kichefua chefua kimetangulia. Likamtapika mheshimiwa. Mheshimiwa akaingia mjini, salamu zimeishafika mjini, aliyekuja anapaswa kusikilizwa. Usafiri aliokuja nao hatujui ni siti na mangapi, lakini ni tumboni mwa samaki. Hiyo tu ilitosha, mji mzima wa Ninawi ukasema lazima tumsikilize. Mfalme akatangaza kufunga mpaka na ng'ombe na kuku na wote kufunga. Mungu aliwaangamiza? Hakuangamiza? Aliwasamehe. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, na ataendelea kufanya hivyo mpaka wakati wa kufungwa kwa mlango wa rehema. Anasema kabla ya Yerusalemu haijaangamizwa, mnakumbuka wakati fulani Yerusalemu iliangamizwa, onyo lilitolewa kwa watu wa Yerusalemu: ondokeni, tokeni mjini, nendeni mkajifiche. Tangazo, vichaa wanatangaza. Na nilisoma kitabu fulani kikanambia wakati fulani kuna video ilikuwa inatoka mpaka kwenye anga, video ya vita ya kwamba mji utaangamizwa, watu watoke. Waliosikia wakafanyaje? Wakatoka, wengine wakakataa. Leo, naam, leo, naam, leo kabla ya kurudi kwa Kristo, Mungu analipatia kanisa na ulimwengu wito wa mwisho wa toba na maandalizi ya kuingia katika uzima wa milele. Haleluya! Yaani sisi kama tukipotea tutakuwa tumechagua. Tutakuwa tumechagua. Kwa hivyo unachotaka nikwambie, huu unaotangazwa hapa ni wito wa mwisho kwa kanisa na kwa ulimwengu. Wakati wa Nuhu, hebu turejee kidogo kabla sijaleta matumizi yake maishani, halafu twende kwa mapumziko kama ilivyopangwa. Dunia leo, dunia wakati wa Nuhu, turudie kidogo dunia wakati wa Nuhu. Dunia wakati wa Nuhu, Nuhu aliendelea kuwaambia wananzengo, nimesemaje? Mungu amenituma niwaambie. Na uzuri ni kwamba babu yake Mzee Methusela alikufa mwaka mmoja tu kabla ya safina. Naam? Hivi na watu wameketi upande gani? Wameketi wapi? Naam? Yaani ukisikika unasema hapa umeachwa, wewe nyamaza kimya, weka tu hivi. Ukisikika unasema hapa umeachwa. Kwa hiyo mko wapi? Bas, mmeenda wote. Nuhu akaanza ujenzi wa safina. Nakaza vitu vichache hapa. Ujenzi wa safina uliomchukua takriban miaka 75. Tangia wazo miaka 120. Lakini ujenzi wa safina peke yake kuanzia anapo lay down ubao wa kwanza ni miaka 75. Ni miaka 75. Ndipo anaweka ubao chini. Lakini wazo, mahubiri yalianza miaka jumla, mahubiri pamoja na ujenzi wa safina miaka 75 inafanya miaka 120. Nisikupoteze. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Kwa sababu alipokuwa anajenga alikuwa anahubiri pia. Ndio maana anasema Nuhu alihubiri miaka 100 na nini na 20. Lakini ujenzi wa safina peke yake ulitumia miaka 75. Gharama, fedha yote ambayo Nuhu alikuwa nayo, mtaji wote ambao Nuhu alikuwa nao, mtaji huo ulitumika kwenye ujenzi wa safina. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema mahali hazina ya mtu itakapokuwepo ndipo na roho yake itakapofanya nini? Itakapokuwepo. Pamoja na mahubiri ya Nuhu, lakini watu walizama kwenye furaha ya mafanikio. Haleluya. Niko na watu. Niko na watu. Kumbe mafanikio wakati mwingine sio mbaraka. Nimesemaje? Nimesemaje? Mbaraka au mafanikio? Kuna baraka zingine zikimjia mtu zinakuwa sio mafanikio. Maana kuwa na vitu vingi sio mbaraka, isipokuwa na vitu vingi na Yesu ndio mafanikio. Nimesemaje? Na hapa nikwambie, na hapa huyu Nuhu alipokuwa akifundisha na kuhubiri, kuna watu ambao walikuwa kwenye mafanikio, yani fedha, dhahabu, lulu, madini zote zilikuwa hapa juu. Watu walikuwa yani akijikwaa hivi kijiwe anaangalia hivi dhahabu, anaangalia. Kwa hiyo madini zile zilikuwa juu juu. Dunia ilikuwa bado ipo kwenye virgin, ilikuwa inatoka kwenye karatasi za Mungu. Yani dunia ni nzuri, hali ya hewa hakuna cha ukame, kila kitu ni kizuri. Kumbe mambo yalipokuwa mazuri, watu wakafurahia vitu kuliko mtoaji wa vitu. Sina watu, sina watu, sina watu. Kufurahia vitu na kumsahau mwenye vitu ni dhambi ya watu wa wakati ule. Mitara ni dhambi ya wakati ule. Ujeuri ni watu kukataa vitu vitakatifu ni watu wa wakati ule. Yaani ninapotaja hivyo, angalia na leo hivi tunafanana kwa kiasi gani, ili tuweze kuhama mahali tulipo twende pale Bwana anapotamani tuwepo. Haleluya. Uovu, jeuri, rushwa, kupuuza mambo ya Mungu, kupuuza ibada na kuanza kuabudu ibada za sanamu, na sanamu zile zinajengwa kwa madini ambayo Mungu amewapatia watu wake. Angalia mafanikio yako yasije yakawa sanamu. Haya, bado Mungu akasema kabla ya mwisho wa mwisho haujafika nitatoa maonyo. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kutoa maonyo. Mambo mawili muhimu unayotamani kushirikiana nawe uone ugumu wa mambo ambayo Mungu anayaachia watu wake wachague, utaelewa sasa. Biblia inasema baada ya ujenzi wa safina, Nuhu anawaalika watu waingie, watu wakakataa. Uko na mimi? Uko na mimi? Uko na mimi? Watu wakafanya nini? Wakakataa. Nuhu akasema ingieni, wakakataa. Wakawaona wale watu kwa macho yao. Mungu alifanya kitu cha ziada, wakawaona wanyama wakitoka porini na kuingia. Afadhali wangewaona wanyama peke yao wakiingia. Wanyama saba saba walio safi, wanyama wawili wawili wasio safi, wakawa wakiingia safinani kwa utaratibu. Hiyo ingetosha tu watu kuokolewa. Lakini kitu kingine walichokiona ni hiki, nikwambie nikuache. Walimuona malaika live kutoka juu akielekeza wanyama kuingia safinani, ili kwamba wanadamu wajue si kwamba Nuhu anaeleza yanayotoka kichwani kwake na ya kwake. Hapana, Nuhu anaeleza kilichotoka kwa Mungu mwenyewe. Muyaonapo hayo, naam, muyaonapo hayo, Biblia imesema fanyeni nini? Changamkeni, maana wokovu wetu ukaribu.
Yaani ngoja niwaambie, tusipigwe sindano ya ganzi ya dhambi tukaacha kuona namna ambavyo dunia imefika ukingoni, inakwisha. Si sisi kutishika, bali sisi kuandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Wanyama wakaingia. Wanadamu walimwona malaika kabisa akielekeza na Nuhu akiwapanga katika vyumba. Mlishasikia watoto wanaimba wimbo huu wa nyama nyama nyama? Sina watu. Nyama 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 ya ng'ombe, ya mbuzi, ya punda. Pale uliposema sio nyama, wawili wawili. Pale uliposema nyama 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 nyama, wangapi? Saba saba. Wakaingia safinani. Kufumba na kufumbua giza, wanadamu wanaangalia, kumbe ndege wako juu. Na ngojeni nikwambie, lile safina lilikuwa kubwa, lilikuwa kubwa. Unajua lilikuwa uwanja mmoja na robo wa mpira? Naam? Naam? Mita, Biblia imetaja dhiraa 300. Na dhiraa moja ni sawasawa na sentimita 45. Kwa hivyo sentimita 45, dhiraa 300, ukipiga hesabu ya haraka haraka siku ya Sabato, sitaki mpige nyinyi, acheni nipige mimi. Siku ya Sabato msie mkaarifu Sabato kwa kupiga hesabu, urefu wa safina mita 135. Upana zaidi ya mita 22. Urefu kwenda juu zaidi ya mita 15 kwenda juu. Yaani lilikuwa dude kubwa. Alafu cha ajabu, lilikuwa na mlango huu na dirisha hili. Na mwandishi mmoja akasema, kwa nini uliwekwa mlango mmoja? Yesu anasema, mimi ndiye mlango na mimi ndiyo njia ya kweli na uzima. Hakuna njia nyingine ambayo utapita ukaokolewe isipokuwa njia kupitia kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu akasimama mlangoni, wanyama wako ndani, ndege wameingia. Jamani, ingieni. Wanasema hapana, hatuingii tena. Kukawa na wale mascoffers, wanaitwaje scoffers hawa? Mwalimu Manyonyi, wenye kebehi zao. Okay? Wenye kebehi zao wanasema, mzee wewe ndo mchawi wa wachawi hapa duniani. Ona umeingiza wanyama ndani, pamoja na kwamba waliona malaika, lakini wakaacha. Wanashtuka kidogo, lakini hawachukui maamuzi sahihi. Kibaya zaidi, nimesemaje? Kuna watu waliomsaidia Nuhu kwa ujenzi wa safina, na walikataa nao kuingia ndani. Ila Roho ya Nabii nasema hivi, na hiyo ni precaution kwa mshiriki. Roho ya Nabii nasema hivi, waliendelea kutumia nguvu na fedha zao kumsaidia Nuhu kwa ujenzi wa safina, ila wao hawakufanya maandalizi sahihi ya kiroho. Naam. Naam. Waweza kuwa sapota mzuri wa ujenzi, wa kufanya injili na kufanya nini, lakini wewe binafsi hujafanya maandalizi ya kiroho, ni tatizo. Safina imeisha. Ingieni ndani. Wito wa mwisho wa Mungu kwa kanisa lake na kwa ulimwengu. Ingieni ndani. Wakakataa. Mungu akamwambia mzee Nuhu, waambie watu wa familia yako. Ngojeni nikwambie, ukisikia Nuhu alipona yeye na mke wake na watoto, si kwamba ilikuwa hivyo automatic kwamba anawachukua ingieni. Kila mmoja alifanya maamuzi yake. Yaani amesimama hivi anambia Mama Nuhu, Mama Nuhu, si unamjua Mungu wangu aliyenituma kujenga hii safina? Ingia twende. Mama Nuhu akasema ninamwamini, namuelewa, akatembea akaja. Swali, wanaume, wanawake wenu wanajua Mungu unayemwabudu? Kiasi ukimtolea wito ataingia. Mwanamke mmoja alisema mume wangu ni shetani la mguu mmoja. Sina kesi kwa mambo ya kaya na familia, lakini nataka Mungu wako ajulikane. Mama Nuhu akasimama kando ya mume wake. Kazi ikawa kutoa wito kwa watoto, Shem, Ham na Yafeth. Wanangu, mnamjua Mungu unayemwabudu, ingieni.
Shem, Ham na Yafeth wakawa wanaonong'oneza wasichana wao, wake zao wale wapya, wanaambia anachokisema baba ni kweli, Mungu wake akimwambia hii kitu tumeiona maisha ni twendeni. Wakatoka wakaungana na wazazi wao. Mzee Nuhu anasema sasa baba, imetosha, niingie ufunge huu mlango. Akasema hapana, toa wito wa mwisho. Sijui kama mnanipata vizuri. Yaani ngoje nimwambie, kila siku ni wito wa mwisho kwako. Hata leo tunavyoongea hapa, yawezekana ukawa wito wa mwisho kwako kuingia kwa safina. Ingieni ndani. Nuhu wakamwona kama mtu anayecheza tu mbele ya wakweze. Mhubiri mmoja wa Kimarekani nilimfurahia sana akiweka hii scenario vizuri. Kasema kulikuwa na mzee mmoja ambaye amesimama pale kwa watu wengine, hataki kuingia ndani, hana meno, anawaambia wengine, tutaona kama mlango utafungwa. Naam? Anasemaje? Ukisema tutaona kama mlango utafungwa, mwenzetu una meno. Yeye hana nini? Tutaona kama mlango utafungwa. Huyu mhubiri alikuwa anasema scenario hiyo kwa namna gani? Alikuwa anasema hivi, usiseme tutaona kama mlango utafungwa, maana Mungu amesema mlango utafungwa tu. Kama una mashaka naomba unisikilize. Kama una mashaka naomba unisikilize. Kama una mashaka naomba unisikilize. Sema hivi, titaona kama mlango utafungwa wewe ukiwa ndani. Sina watu hapa kwenye mkutano. Haleluya. Usiseme tutaona kama mlango utafanya nini? Wewe ukiwa wapi? Nje. Sema titaona kama mlango utafungwa ukiwa wapi? Maana mlango utafungwa tu. Nuhu alipomaliza alichoagizwa na Bwana kueleza makusudio ya Mungu kwa watu wake, Mungu akamwambia sasa ingia ndani. Kitu cha pili tena cha kutisha ni hiki. Ule mlango ambao Biblia inasema ulijifunga wenyewe, Roho Nabii inatoa fafanuzi ya ziada. Malaika alishuka kama umeme mbele za macho ya waliokuwa wakitazama pale, akaanza kuufunga mlango. Na mlango ulikuwa unafungwa taratibu, lakini kwa uhakika, ili ikiwezekana utoe nafasi kwa mmoja atakayesikia sauti ya wito kuingia wapi? Ndani. Yule babu amesimama tu. He, kweli unafungwa. Mimi nilipokuwa namsikiliza yule mhubiri nikasema ningelikuwepo kwenye uwanja ningemtokea kwa nyuma yule mzee nimkate katafunua ya heshima. Unajua kuna wengine wataingia mbinguni kwa kulazimishwa na kuamshwa. Kweli umefungwa, mlango unafungwa nde. Anaangalia tu. Mito inatolewa. Achana na maisha ya dhambi. Juma limeisha, kambi linafungwa, bado umeng'ang'ania dhambi. Mlango uko wazi, ingia ndani. Umeketi, unaona wengine tu wakijitoa, unaona wengine tu wakibatizwa, wewe umekalia dhambi. Titaona kama mwango utafungwa. Utamcheka yule babu kwamba ana akili timamu, lakini wito ni sasa. Hata leo tutatoa wito Pastor Barnabas, ili mlango usionekane ulifungwa katikati ya juma mtu alikuwa kazini. Hapana, mlango uko wazi hata leo. Haleluya. Mlango ukafanyaje?
Ukafungwa. Wale rafiki zangu waliokuwa wanamkebei Nuhu, atatoka tu umo, wewe subiri, njaa itamaliza, atakaje umo? Ni kweli. Biblia inasema, Roho ya Nabii inasema ya kwamba tangia siku Nuhu ameingia safinani mpaka tone kuanza kudondoka chini zilichukua siku 7 nzima, 7 solid days. Mzee yuko ndani, wanyama wanakula, wanakunywa, wanapupu na kususu. Naam? Kwani ukila na kunywa matokeo yake nini? Usipofanya hivyo wiki moja tunakukimbiza hospitali. Wanyama hivyo hivyo. Nikapiga hesabu za tembo. Tembo mpaka leo anakula kati ya tani 30 na ngapi? Fuatilia tani kadhaa za majani anakula tembo. Kwa hiyo pupu yake, naam, pupu yake hii moja ukipiga hesabu ni kati ya debe 3 au 4 au 5. Pasa unatupeleka wapi? Na kupeleka hivi, wanyama wote walioingia safinani walikuwa na pupu na kususu. Kwa hiyo safinani kulikuwa na harufu nzito. Mvua haijaanza kunyesha. Akina Ham, Shem na Yafeth na wasichana wao wakaonekana sasa wanasema, mbona humu ndani harufu ni nzito, humu ndani mbona harufu ni nzito. Mmoja akatokeza kwenda kwa baba yake, baba, si tutoke nje tupunge upepo kidogo, maana humu ndani harufu ni nzito. Baba yake akasikika anasema, nikwambie au nikuache? Baba yake akasikika anasema, wanangu, pamoja na kwamba humu ndani ya safina kuna harufu nzito ya wanyama wanaopupu na kususu, lakini naomba niwatangazie wazi ya kwamba hiki ndicho chombo ambacho Bwana amekiteua sisi kuokolewa kwacho. Haleluya. Ndio kanisani kwako waweza kuwa wanakusema vibaya. Kwenye kwaya waweza kusema una sauti, unachanganya tu. Kwa mfano mimi nimeimba sauti ya 4, we nikaona sasa imetosha mpaka watakapogundua sauti ya 5. Na unaimba unaona hamna naye kubali, unafanya hiki unaona hakuna naye kukubalia, unafanya unaona kama kanisani watu wanakusema hapafai. Ngojeni nikwambie, hata kama hapataonekana kwamba hapafai, kanisa la Waadventista wa Sabato ndipo mahali pekee ambapo Bwana amechagua sisi tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, hatoki mtu humu. Haleluya, haleluya. Mwambie ndio, usikate tamaa, hatoki mtu humu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikwambie, baada ya hayo Nuhu, ilipofika siku ya 8 inaanza, baada ya siku 7 kuisha, ndipo mvua ikaanza kunyesha. Mvua ilinyesha toka juu na chini vyanzo vya maji vikafumuliwa. Tena si kufungua tu koki kukinga maji, koki iling'olewa kabisa, bomba likawa linatiririsha maji na mawe mazito mazito kutoka kwenye moyo wa ardhi, mengine yamesalia hewani, tunayoona leo Mwanza. Nenda jiwe kuu, lile jiwe lilitoka chini. Na wasiwasi kama safina ingekuwa upande lile jiwe ndo lilipata kushtua safina ikaelea. Maana kulikuwa na, yanasema maji yalijaa, dude haliinuki kutoka chini, maji yanaendelea kujaa, dude haliinuki, maana ni nzito halafu ni kubwa. Hii calculation ya kuelea, the law of flotation ilikuwa imekataa bado, lakini Mungu kwa uweza wa ajabu aliruhusu mwamba utoke chini ugonge safina iliyotikisika mpaka Nuhu akapata mashaka kwamba hata sisi tunaangamia, lakini walikuwa salama. Watalitukana kanisa lako kwamba limeuzwa, kanisa lako ni Babel, litatikana kwamba linatikisika, halitaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Nikusomee nukuu chache sasa tunapokwenda kwa mapumziko. Asante sana kwa uvumilivu wako. Nimalizie hili.
Unapokwenda kwa mapumziko, na asante kwamba umekuwa. Nimalizie nukuu hizi chache. Nukuu hizi nasema hivi. Lutu aliwaonya watu wa familia yake kuhusu maangamizi yaliyokuwa yanakuja juu ya Sodoma. Hawakuyasikiliza maneno yake, badala yake walimuona kuwa ni mtu mwenye msimamo mkali wa kidini na mwenye ushupavu usio na busara. Maangamizi yalipowajia yaliwakuta wakiwa hawajajitayarisha. Ndivyo itakavyokuwa Kristo atakapokuja. Wakulima, wafanyabiashara, wanasheria na mafundi watazama kabisa katika shughuli zao za kila siku, na siku ya Bwana itawajia ghafla. Hii ni kutoka katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 232. Nuhu aliwaonya watu kwa uaminifu wa miaka mingi, lakini wengi walikataa ujumbe wake wa gharika na ujumbe wake wa kuokolewa, na gharika ikawakuta bila kutarajia. Anasema kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kabla ya kuja kwa mwana wa Adamu. Mungu bado anatuma ujumbe wa rehema kabla ya hukumu. Kizazi hiki kitapokea onyo la mwisho kupitia ujumbe wa malaika watatu, ili kila mtu afanye uamuzi wake kwa Kristo au dhidi yake. Kila mtu afanye maamuzi yake kwamba nakwenda kwa Yesu au la. Kazi tuliopewa ni kuhakikisha kila mmoja hadanganywi ya kwamba Sabato ni siku ya saba. Asidanganywe kwamba ni siku ya kwanza Dominika, siku ya kwanza ya juma. Ajue ni siku ya saba. Halafu yeye akishaelewa achague kuendelea kuabudu siku ya kwanza ya juma kama alivyozoea, kama wazazi wake walivyomfundisha, au la, au asikie sauti ya onyo. Ndio. Kama Nuhu alivyojenga safina kwa imani, ndivyo kanisa la leo linavyopaswa kujenga maisha ya uaminifu kwa Kristo na kuhubiri kwa ujasiri wito wa mwisho wa kanisa kwa ulimwengu, kwa sababu Yesu anarudi upesi. Haleluya. Anasema kazi ya hukumu ya upelelezi itakapokamilika, hatima ya kila mtu itakuwa imeamuliwa, iwe ni ya uzima wa milele au mauti ya umilele. Kipindi cha rehema hufungwa muda mfupi kabla Bwana hajaonekana mawinguni. Kristo katika kitabu cha Ufunuo anatazamia wakati huo kwamba akitangaza, yeye asiye na haki azidi kufanya udhalimu, yeye aliye mchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kutenda haki, aliye mtakatifu azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira u katika mikono yangu kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kwa taratibu lakini kwa uhakika, mlango wa safina ulifungwa. Toka kufungwa mlango wa safina mpaka kunyesha kwa mvua, nilishakwambia siku 7 zilipita. Hakuna aliyepona baada ya mlango kufungwa. Mwisho, Petro wa pili anasema, kwa hayo dunia ya wakati ule, Petro wa pili sura ya 3 aya 6 na 7 anasema, kwa hayo dunia ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na kuangamia kwao wanadamu waliokataa kumcha Mungu. Wito wa mwisho wa kanisa na ulimwengu ni juu yako leo kupokea. Ombi langu la dhati, kila mmoja atoke mahali alipo aende pale Bwana anapomhitaji kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanasema Yesu tusaidie? Bwana awabariki sana. Pastor Barnabas na mzee wangu mzee Maiga, naomba mje muombee mkutano. Maana huu wito uliotolewa hapa ni wa yawezekano wa mwisho kwa mmoja wetu au wawili wetu au kwa baadhi yetu. Tunahitaji kuwaombea wazee. Wapatieni maiki makini hawa wazee wanapokwenda kutuombea. Na ikiwa unatamani kupata ombi la mbaraka wa kambi hili, Ya kwamba Bwana akusaidie usifungiwe nje. Kwa nini usinyoshe mkono wako? Unatamani uokolewe. Ndiyo, kuna mazagazaga ya dhambi yanakuzingazinga, lakini kusudio lako la ndani ni kuokolewa. Nyosha mkono. Kusudio lako la ndani ni kuokolewa, nyosha mkono wako. Kwa nini usisimame tunapokwenda kuomba? Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Hivyo umesimama kwa mtindo au kwa kuazimia? Bwana akubariki mno. Bwana akubariki mno. Sasa mzee wangu, mzee Barnabas, utaomba kwa ajili ya wachache ambao leo tena wanatamani kuokolewa na wamegundua maisha yao yakiendelea kama yanavyoendelea watapotea. Wanatamani kumfanya Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa njia ya ubatizo. Hakuna atakayewauliza swali kwa nini mnabatizwa. Hapana. Yani wenyewe wamepona na kushoropoka na kuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mzee Maiga, wewe utaombea ujazo wa Roho Mtakatifu kwa sisi sote tulosalia ili tubatizwe upya hata leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, kuna mmoja au wawili katika mkutano huu amekuja leo, hakuwepo katikati ya juma, anatamani kuwa miongoni mwa watu watakaobatizwa ikibidi mchana wa leo kabla hatujafunga kambi hili? Wazee wa makanisa na wachungaji, shukeni hapo chini mumpokee shujaa huyo. Hata kama peke yako tutakubatiza. Hata kama peke yako tutakubatiza. Maana kanisa linatoa ushahidi ya kwamba tumetoa nafasi kwa watu wote. Tembea njoo. Tembea uje. Tembea uje. Mungu akubariki sana. Tembea njoo. Mungu akubariki sana. Tembea njoo. Huu ni wito wa ziada. Wito umetolewa katikati ya juma, tungesema tumefunga, lakini pita tu huku mbele, kutana na wachungaji hapa wakushike mkono. Kuna mwingine mahali fulani. Bwana akubariki sana. Huwezi ukafungiwa nje. Afadhali uingie ndani, mambo mengine yote yatajulikana humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tembea njoo, tembea njoo. Usiangalie kulia wala usiangalie kushoto. Wewe njoo kwa Bwana leo. Bwana akubariki sana. Sante, saidieni watakatifu waje. Saidieni watakatifu waje. Saidieni watakatifu waje. Maana haiwezekani kufungiwa nje wakati umechagua kuwa upande wa Bwana. Bwana awabariki sana. Asante sana. Haiwezekani watu kufungiwa nje. Unaitwa ni wewe, usiangalie kulia wala kushoto, ni wewe. Usijali wala usio kasema mimi na ushirika kanisa fulani, wakati una ushirika kwenye kitabu na hauna ushirika na Yesu. Na unajua ndugu yangu, kwa nini usitembee ukapona sasa? Tembea upone sasa. Marafiki wapo hapa mbele, wewe utabakiaje? Njoo, njoo tu. Saidieni watu waje, saidieni marafiki aje, saidieni rafiki yako aje. Mungu akubariki sana. Umebakia peke yako, ni wewe unayesubiriwa. Tembea tu njoo. Tembea njoo. Mungu akubariki sana binti. Asante sana. Tembeeni njooni. Tembeeni njooni. Kwa nini mfungiwe nje? Wasiokuwa na busara ndio wamechagua kubakia nje. Ninyi ingieni ndani haraka haraka. Bwana awabariki sana. Je, kuna mmoja amesalia? Je, kuna mmoja amesalia? Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe, je, uko salama kiasi gani? Tembea tu njoo. Sante, tembea tu njoo. Shukeni, hata kama uko kule juu shuka. Njoo, tunakusubiri. Ombi halitafanywa mpaka umekuja. Ombi halitafanywa mpaka umekuja. Tembea njoo. Mungu akubariki. Tembea tu njoo. Tembea tu njoo. Tembeeni njooni wanangu. Hii ni saa ya pekee ya kuokolewa. Usikubali kufungiwa nje. Usikubali kufungiwa nje. Ni afadhali ukawahi. Hii ni saa ya wokovu. Bwana awabariki sana. Asante sana. Tembea njoo. Tembea njoo. Bwana akubariki sana. Asante. Tembea njoo. Kama kuna maamuzi yenye heshima na akili zenye akili mbele za Bwana ni hili. Tembea tu njoo. Asante sana. Tembea tu njoo. Wachungaji wanakwenda kuomba kwa ajili yako. Tembea njoo. Tembea njoo. Tembea njoo. Yesu anakuita. Kimsingi yeye ndiye atakayepata hasara.
Maana amekuumba. Ikiwa utapotea wewe, yeye amekuumba na tena akakukomboa. Hii ni saa ya kukimbilia wokovu. Usifungiwe nje. Tembea tu njoo. Tembea tu njoo. Tembea njoo. Asante sana. Asante sana. Saidieni marafiki waje. Asante sana. Saidieni marafiki waje. Hii ni saa ya kupona. Hii ni saa ya kupona. Hii ni saa ya kupona. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni saa ya kupona. Usiache ikapita. Tembea tu njoo. Tembea tu njoo. Je, jirani yako hawezi kusaidiwa akafika huku? Njoo naye. Njoo naye. Hata wakati mchungaji Barnabas atakuwa akiomba, Pastor Barnabas utakuwa ukiomba kwa marafiki yao. Hata wakati atakapokuwa akiomba, wewe tembea tu njoo. Tembea tu uje. Tembea uje. Hii ni saa ya thamani ya kufanya maamuzi mazito, kumwaibisha shetani na kumwinua Kristo juu katika maisha yako. Ni kitu cha thamani kiasi gani? Bwana akubariki sana. Tunakwenda kuomba sasa. Tunakwenda kuomba sasa.
Basi tuinamishe nyuso zetu tunapokwenda kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana mchana wa leo kwa sababu ya matendo yako makuu. Tunakushukuru kwa sababu ya neno ambalo mtumishi wako mchungaji Mlozi umemjalia kulileta kwetu, nasi kwa masikio mawili tumesikia. Baba, tunasema jina lako litukuzwe. Mchana wa leo tunakutukuza na kukuinua kwa sababu ya kundi kubwa la wana na binti zako ambao wameguswa na neno lako na wakaamua kusalimisha maisha yako kwako. Baba, jina lako likatukuzwe. Tangu sasa hata kabla hawajaenda kubatizwa kwa ubatizo wa maji, naomba Yesu uwabatize kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Jina lako likatukuzwe na kuinuliwa. Ikiwa kuna changamoto zozote katika maisha yao, kwa sababu Yesu amesalimisha maisha yako kwako, Baba, naomba ukawabariki. Ikiwa ni magonjwa yakapone kwa jina la Yesu. Ikiwa ni changamoto za maisha zikamalizike kwa jina la Yesu. Maana hawa ni watoto wako ambao wamekubali kubatizwa na kuzaliwa upya mara ya pili. Jina lako litukuzwe na kuinuliwa. Wapo washiriki ambao huenda wameshiriki kuwatia moyo na kuwaambia nenda mbele ubatizwe, hao nao wabarikiwe. Jina lako likatukuzwe na kuinuliwa. Mchungaji Maiga anapokwenda kuomba kwa ajili ya kujazwa Roho wako Mtakatifu katika kambi hili, ninaomba mvua masika inyeshe mchana wa leo. Jina lako likatukuzwe na kuinuliwa. Maana nikiomba hata kwa ajili ya mchungaji Mlozi pamoja na mama ambao wameacha shughuli za kiofisi na kukubali kuja kutuhudumia katika kambi hili, wakabarikiwe kwa jina la Yesu. Ukawalinde na kuwatunza katika maisha ya utumishi. Na zaidi ya yote, Yesu unapokuja mara ya pili, sote tukapata nafasi ya kuingia na kuurithi ufalme wa mbinguni. Ndivyo niombavyo mchana wa leo, nikiamini utakuwa pamoja nasi kupitia katika jina la Mwokozi wetu Yesu. Amina.
Mtakatifu, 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 Baba yetu uishie milele, uliyetuumba, umemtuma Pasta Mlozi kwa makusudi maalum. Maneno aliyoyatoa ni ya kweli. Nyakati za Nuhu watu walikuwa wengi hata kuliko tunaoishi leo. Nuhu alizungumza na watu wako, hakuzungumza yeye peke yake. Roho Mtakatifu alimuongoza, lakini watu wale walikataa ule uwezo wa Roho wako. Na sisi tumesikia neno lako kwa siku ya leo. Tunakusihi, nyenyekeza mioyo yetu. Roho Mtakatifu akae ndani yetu.
Ni karibu Yesu unakuja, dalili zinaonyesha. Mtakatifu, Roho Mtakatifu atufanye kuwa wanyenyekevu, tusije tukafa kama watu wale. Mlango umefungwa na wanahitaji kuingia, hawakuweza. Bado mlango umefunguliwa kwetu. Watu wako wamejitoa. Roho Mtakatifu akae ndani yao. Roho Mtakatifu akae ndani yetu, tuweze kusahihisha maisha yetu kabla mlango wa rehema haujafungwa. Wote tuliosimama, siku Yesu unapokuja, majina yetu yaitwe katika kitabu chako cha uzima. Asante, mbariki mtumishi wako, wema wako na upendo wako usimwache. Asante Mungu wetu kwa sababu umesikia na utafanya hivyo kwa kadiri ya mapenzi yako, katika jina la Mwokozi wetu Yesu, amina.
Amen. Bwana awabariki na kuwatunza.
Naomba mfuate mchungaji. Naomba mliomaliza kubariki.
Haleluya, haleluya!
Amina. Amen.
Hakika tumebarikiwa.
Ndiyo, tumebarikiwa sana na programu hii ya leo, lakini hasa kwa neno la huduma kuu ya leo tubariki sana.
Amina. Elikana, nikuulize, umejifunza nini somo la leo?
Oh, nimejifunza mnamo mwaka 1968 kisa cha John Stephen Akhwari ambaye yeye alifanya maandalizi mazuri sana kwa ajili ya mashindano. Na sisi leo mwaka huu wa 2026 tuna moto unaosema nitakwenda nikimsubiri Yesu. Nasi tufanye maandalizi tukimsubiri Yesu huku tukiusikia wito wa mwisho.
Amina. Na hapa ndipo tamati ya huduma yetu ya mchana wa leo. Lakini nyuma ya kamera ulikuwa na Alfredi Musa, Charles James, Rehema Asafu. Lakini mchanganya picha alikuwa ni Gideon Mtani, na pia fundi mitambo alikuwa ni John Lumanga na Stanley George. Ulikuwa nami Rachel Kirumba.
Nami kwa majina ni Elkana James Rajabu. Mungu atubariki sote.
Nawatakia mapumziko mema.
Amina.